Again he said unto me, verse 4, prophesy upon these bones and say unto them, O ye dry bones, hear the word of the Lord. Thus saith the Lord, verse 5, thus saith the Lord God unto these bones, behold, I will cause breath to enter into you, and you shall live. Somebody say amen.
Amen.
Can I hear a big amen? Somebody say amen.
Amen.
Can I hear a big amen?
Amen.
Can I hear a better amen?
Amen.
Let me read it in Swahili. Let me read it in Swahili for the sake of those who don't understand English. Inasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanitoa nje kwa roho wa Bwana na kuniweka katikati ya bonde lililokuwa limejaa mifupa tele. Akanipitisha pande zote kwenye hiyo mifupa, nami nikaona mifupa mingi sana ndani ya lile bonde, mifupa iliyokuwa imekauka sana. Akaniuliza, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi? Nikajibu, E Bwana Mwenyezi, wewe peke yako wajua. Ndipo akaniambia, itabirie mifupa hii na uiambie, enyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana. Hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo kwa hii mifupa, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Bwana bariki maandiko. Nasema Bwana bariki maandiko. Naomba unipe dakika chache ili nikaweze kukupatia kile ambacho Mungu ametia ndani ya moyo wangu. Andiko hili ni maneno yaliyoandikwa na mtumishi wa Mungu Nabii Ezekiel. Na Biblia inasema katika majira hayo akachukuliwa na Roho wa Mungu. Na ni wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wamepoteza matumaini. Wengi wao wakawa wamepoteza ile tumaini walilokuwa nayo. Wengine wamevunjika mioyo, wengine wamekatia tamaa kwa sababu ya vitu walivyokuwa wanamngojea Bwana kuvifanya, kwa sababu ya hali ya maisha ambayo walikuwa wanaishi, kwa sababu ya vitu vilivyokuwa vinafanyika katika maisha yao. Wakati mwingine kuna vitu zinaweza zikafanyika kwa maisha yako, hata kama ulikuwa mwokovu, hata kama ulikuwa na imani kubwa, hata kama ulikuwa unaomba kiroho, kuna vitu zinaweza wakati mwingine zikafanyika kwa maisha yako zikasababisha moyo wako ukavunjika, zikasababisha tumaini ulilokuwa nalo likavunjika, zikasababisha ukakatia tamaa. Kwa hivyo wana wa Israeli kwa wakati huu walikuwa wamefika sehemu ya maisha ambayo wengi wao walikuwa wame give up, walikuwa wamekatia tamaa, walikuwa wamepoteza tumaini, walikuwa wamevunjika mioyo. Kwa hivyo Mungu akamuinua Nabii Ezekiel kukuja kuwatia moyo, kama vile amenituma siku ya leo kutia mtu moyo. Sijui ninaongea na nani, lakini ninajua ninaongea na mtu. Ezekieli akatumwa, na kuna ishara hii ambayo Mungu akampa Ezekiel na akamletea vision, na katika vision hii Biblia inasema akachukuliwa na Roho wa Mungu akapelekwa katika valley, na hii valley ilikuwa imejaa mifupa. Akatembezwa na Roho wa Mungu katika lile bonde, na inasema maandiko hivi ya kwamba lile bonde likawa limejaa mifupa nyingi, na hizi mifupa zikawa zimekauka. Huwezi kujua ilikuwa ni mfupa ya mwanadamu, huwezi kujua ilikuwa ni mfupa ya nini, kwa sababu kila mfupa umeachana, kila mfupa uko kivyake, kila mfupa imeskata. Yani ni vitu ambavyo vilipotezwa kitambo. Kama ni watu, ni watu waliokufa miaka ya zamani, miaka ya maancestors. Alafu baada ya Mungu kumtembeza huyu mtumishi wake katika lile bonde la mifupa, Roho Mungu anamuuliza swali, anamuuliza mtu mwanadamu, je, hii mifupa Ambayo umeiona inaweza ikaishi. Biblia inasema hivi, hili swali lilikuwa ni ngumu hata kwa mtumishi wa Mungu Nabii Ezekiel, kwa sababu hakuelewa ni vipi mifupa ambayo imekauka kiwango hiyo, ni vipi mifupa ambayo imewachana kiwango hiyo inaweza ikaishi. Yaani huyu mtumishi wa Mungu akakosa jibu kwa swali ambalo Mungu alikuwa amemuuliza. Mtu wa Mungu, inawezekana umeokoka, inawezekana umekaa kanisani muda fulani, inawezekana wewe ni mwombezi, inawezekana unapenda Mungu, lakini kuna vitu fulani unaweza pita katika maisha ukakosa majibu. Ni kweli una imani, lakini majibu yake ukakosa, kwa sababu ni Mungu tu ambaye anaweza akajibu vitu fulani. Ukifika sehemu fulani katika maisha, ni Mungu tu peke yake anayeweza kuwa na jibu la mambo yanayofanyika katika maisha yako. Nabii Ezekiel akamwambia Bwana, e Baba Mungu Mwenyezi, ni wewe unayejua ikiwa hii mifupa inaweza kuishi ama haziwezi kuishi. Baba, ni wewe unajua. Oh my God. Na Mungu anaongea na nabii huyu. Baada ya kujibu, Mungu akamwambia huyu Ezekiel, nataka sasa ukanenee hizi mifupa kwa jina la Bwana. Ninataka niongeleshe mtu anayenisikiliza kwa jina la Yesu. Kuna uwezo na kuna mamlaka na kuna nguvu wakati unapofungua kinywa chako na kutamka kwa jina la Bwana. Nabii Ezekiel hakujua mifupa ile inaweza ikaishi, lakini kunayo siri ambayo Mungu anampatia Ezekiel, siri ambayo hata yeye hakujua ya kwamba ako nayo. Oh my God, Mungu anamwambia huyu mtumishi wake, there is power in a spoken word. Maneno ambayo mtumishi wa Mungu anayoyatamka kwa jina la Bwana yako na uwezo ya kuleta uhai mahali hakuna uhai, yako na uwezo ya kuleta amani mahali hakuna amani, yako na uwezo ya kufanya mambo ambayo watu wanajua hayangewezekana. Nimekuja niongee na mtu ya kwamba there is a word that can be spoken into your situation. There is a word that can be spoken into your mess. There is a word that can be spoken into the dry bones and they come back to life. Maandiko inasema Mungu akamwambia huyu mtumishi wake nabii, nataka ufungue kinywa chako na uanze kutamkia mifupa, hata kama zimekauka, hata kama zimeshindikana, hata kama zimewachana, lakini wakati Mungu anatamka, mfupa utaanza kutafuta mfupa mwenzake, mfupa utaanza kuelekea mahali unastahili kukua, hata kama uhai ulinyakuliwa kutoka ndani yake. Wakati sauti ya Mungu inaponena, inaamurisha uhai mahali ulikuwa umefichwa, mahali ulikuwa umeenda, unarudia hizo mifupa. I want to address somebody in the name of Jesus. There is a word that God is speaking into your life, a word that shall bring together every part that was scattered by the devil. Sijui ni nini kilichotawanyishwa kwa maisha yako, sijui ni nini kilichoharibiwa na shetani katika maisha yako, lakini nimebeba ujumbe wa mbinguni. Anasema hivi Bwana, wakati sauti yake inapotamkwa, kunazo vitu zinarudi pamoja, kuna uhai unarudi mahali hakukuwa na uhai, kuna uzima unarudi mahali hapakuwa na uzima, kunayo amani inarudi mahali hapakuwa na amani. There is power when the mouth of the man of God is opened and spoken in the name of the Lord. Si Mungu alishuka pale akaanza kuunganisha mifupa, ni neno la mtumishi wa Mungu Ezekieli lililosababisha, lililobeba nguvu ya kusababisha mifupa itafutane.
Inatabiria mtu, si mifupa iliyokauka ianze kutafutana. Inasema kwa jina la Yesu, si mifupa iliyokauka ianze kutafutana, si vitu vilivyokauka katika maisha yako ianze kutafutana. Anamwambia mtu wa Mungu ya kwamba itabirie mifupa, iambie hii mifupa, hivi ndivyo asema Bwana ya kwamba nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Ni nani huyu aliye ndani ya nyumba hii anasema mimi hali yangu ni ngumu pasta? Anasema mimi pasta, mahali nimefika mambo yangu yameshindikana. Ni nani huyu anasema nimejaribu sehemu nyingi lakini sijapata jibu? Ni nani anasema hii yangu hata nimetibiwa, nimeenda hospitali mbalimbali lakini sikupata uzima? Ni nani huyu anayesema mahali ndoa yangu imefika siwezi nikaendelea? Ni nani huyu anayesema kuna hali kwa maisha yangu ambayo imenilemea, imelemea watu wa kwetu, imelemea vitu mbalimbali, nimetumwa na Mungu niongee na mtu. Ezekieli anatabiria mifupa, anaziambia hivi ndivyo anavyosema Bwana, nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaweza kuishi. I may not know the area of your life that is dead. I may not know the area of your life that is about to die, but I'm sent of God to release a word of prophecy over your life. I may not know what the witches have done over your life. I may not know what the sorcerers have done over your life, but I'm carrying an anointing of prophecy over somebody. Nimebeba upako wa kinabii, ninataka kutabiri juu ya maisha ya mtu ya kwamba kuna sehemu inapokea uhai. Anasema Bwana, itatia pumzi ndani ya hiyo ndoa, itatia pumzi ndani ya hiyo biashara, itatia pumzi ndani ya hiyo nyumba, itatia pumzi ndani ya hiyo mwili, itatia pumzi ndani ya hiyo kazi, nayo itaishi. Oh my God. Barakataya ba Zakataya. Ay. Oh God. Siyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana. Siyowezekana kwa mwanadamu.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwake Yesu yanawezekana.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Kwa mwanadamu
Yasiyowezekana kwa mwanadamu.
yasiyowezekana na mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Oh, yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana. Sijui kama kuna mtu ndani ya nyumba hii.
Yasiyowezekana na mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Oh, kweli yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Yasiyowezekana na mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Ah, sisikii sauti ya mtu. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Yasiyowezekana na mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Yalishinda chifu wa kwenu, yalishinda ndio. Yasiyowezekana alalalosa kata, Yesu yanawezekana.
Oh, oh. Yasiyowezekana na mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Aish. Oh, kwa Yesu yanawezekana.
Oh, kwa Yesu yanawezekana.
Ah. Oh, kweli kwa Yesu yanawezekana.
Kwa Yesu yanawezekana.
Oh, kwa Yesu yanawezekana.
Ah, kwa Yesu yanawezekana.
Ah. Rakata. Oh, kwa Yesu yanawezekana.
Oh, kwa Yesu yanawezekana.
Ah. Sema kwa Yesu yanawezekana.
Oh, kwa Yesu yanawezekana.
Ah. Sema kwa Yesu yanawezekana.
Daktari, kwa Yesu yanawezekana.
Eh, aha. Yasiyowezekana na mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Oh, makatayaba.